Yaani mwanangu matembele mpaka mengine yanakuwa mekundu. Naangalia tu. Hata kupalilia haka.
Shangazi, si unajua maji yenyewe ni ya kununua hayo bana. Shangazi. Subira.
Subira. Mbona unalia mwanangu?
Shangazi, nimeota ndoto mbaya. Nimekotea umekufa. Na kila nikikaa ndoto inanijia kichwani. Ndio maana nimeamua kurudi nyumbani.
Subira mwanangu. Tangu umeondoka mimi namshukuru Mungu. Nina afya njema mwanangu. Naendelea vizuri kabisa.
Sikiliza dogo. Hela yangu mimi sio kubetia. Nimekutoa kijijini kuja kutafuta riziki, unasikia? Sio kutafuta umalaya. Juzi umekata hela ikakaushia, sikuongea, yani sikutaka kuongea chochote kile. Nilikaa kimya tu, nikaona kuangalia. Hapo umepewa tu umekata tena hela. Hela yangu unataka mchezo na hela yangu, si ndio?
Blaza, naomba nipe hata nafasi ya kujieleza.
Nikupe nafasi? Unasema nikupe nafasi ya nini? Kwa mimi sina macho, si ndio? Unaona sasa? Naongea na afu nakimbia maana yake nini sasa?
Oa, mbona bwata sana mtani kwetu.
Ah, kuhusu.
Oa. Oa, kausha hivyo hivyo. Watuletea tembo mtani kwetu.
Sasa unasemaje?
Oa, sijione kidali.
Nakuuliza unasemaje?
Oa, usiletee utembo mtani kwetu, umesikia?
Ewa, tulia basi mbona kama hivyo. Oya bachu mwanangu akikati hata kidogo. Sielewi mwanangu hata kitunguu.
Sasa kunolee mda wetu. Sio siseme naye.
Ah, haya, sikiliza. Sio kununulea kiivo. Babu, hebu sogea hapa. Tulia basi wewe. Bwana. Hapo sikia. Ah, mwanangu unajikuta tembo kishenzi yani, kishenzi yani. Babu, unamtimbia mshikaji mpaka umeamua kwake.
Wewe mbona unatolea mapanga rafiki yangu, unatolea visu rafiki yangu?
Wa, sikiliza babu. Oa. Yaani mtimbia bro.
Oa, kausha hivyo hivyo.
Eh? Yaani mwanetu sisi unamkanyagia wewe. Bwana babu tembea. Tembea babu. Pia wewe. Na kidogo. Saizi.
Safi vipi?
Poa za hapa nyumbani.
Safi, naona leo uko nyumbani kwangu leo.
Leo nimekuja kuwatembelea.
Karibu.
Naona mguu wa kutoka.
Hamna. Nafanya shughuli zangu, si unajua?
Sasa Dakinoge, mimi nimekuja hapa kuna shida imenileta. Unajua hapo nyuma mdogo wetu Subira alitoka kwenda Dar es Salaam kufanya kazi. Lakini hakukaa muda mrefu akawa amerudi nyumbani. Na toka amerudi amekuwa ni mtu wa majonzi, mtu wa kulia kila siku. Kila nikimuuliza nini kinachomsibu haniambii. Hivyo nilikuja kwako nahitaji unisaidie.
Kipindi alivyoenda huko da, kwenda sijui kwenda kufanya kazi. Alikuja kuniaga mimi au nyinyi mliniambia kwamba mtoto kaenda huko?
Hapana, tukukwambia.
Hamkuniambia eh? Ina maana mmenitenga, mmenidharau, mmejua kwamba sina msaada wowote kwa hilo, si ndio? Alafu leo mtoto kapata matatizo, mnakuja mnaniambia. Ha, niwasaidie nini?
Samahani kwa hilo. Naona kama tuliteleza.
Mmeteleza eh? Na mimi basi mtanisamehe. Na mimi kwa hili nitakuwa nimeteleza. Niko busy na kazi zangu.
Kinoge.
Stop! Kafanya shughuli zako.
Unajua nini? Nimekaa nimewaza. Nimeona tumuongeze msichana mwingine hapa. Kwa sababu unajua Fifi kachuja, alafu mambo mengi anayafanya. Yaani kwamba kila anajiachia sana, kila mtu yuko naye.
Ila naombeni masista zangu, ninawaheshimu sana, lakini leo mtanisamehe kwa hiki ninachotaka kukiongea, maana hata mimi nimepewa malalamiko.
Na malalamiko gani hayo?
Kaka yangu amenipa malalamiko kwamba wale wauni mnaofuga hapa kwenu wamemzingua, wamemkaba, wamempola. Hivyo basi ninaombi muongee na wauni wenu, kwa sababu maisha ninayoishi mimi na kaka yangu tunayajua wenyewe. Tumekuja mjini kwa ajili ya kutafuta pesa, sio kutafuta shari na mtu. Hivyo tu.
Udogo unamuelewa wewe?
Ana dakika tu anakaa benchi. Tunamtafutia mwenzie. Chapu chapu kwa haraka.
Naona sasa hivi furaha imerudi kabisa kama awali ilivyokuwa.
Siloni yule.
Loni?
Alafu amepita spidi.
Sijajua, labda atakuwa na mambo yake.
Loni. Vipi mwanangu? Kwema?
Shangazi, si kwema kabisa. Hivi shangazi, mimi nahitaji kujua jambo moja. Hivi Shazma na Kinoge ni kina nani kwenye familia hii?
Kaka, bado hatujakuelewa. Mantiki kuu ni nini kwa?
Kwa sababu haiwezekani. Mimi namfuata Kinoge kama dada yetu ili kumwelezea shida inayomsumbua mdogo wetu. Lakini ananijibu dharau mimi. Eh? Ananiletea dharau.
Unajua nini bro? Yaani kiukweli haiwezekani watoto wa kike sisi watupande kichwani. Sisi ndo kaka zao. Yaani sisi ndo baba zao. Hawana kauli kwetu sisi. Na sisi ndo wenye maamuzi ya mwisho. Na kwanza umeruhusu vipi kwanza upumbavu uweze kutokea? Eh?
Sasa kwa taarifa yao nawafuata tena.
Loni!
Shangazi, naomba muache. Maana kwa hatua waliofikia wamezidi.
Macho.
Oa.
Oa, kuna ngoma nataka nilipige leo ngoma. Oa, ni kwa ajili ya mtoto mweu.
Mtoto waiti.
Au unasemaje mwanetu?
Oh, achia goma hilo.
Oa, hii kazi hii unaiona mwenyewe.
Achia goma.
Sikiliza msumari wapo.
Baridi mimi nakupigia biti.
Sikia, sikia. Uwe mtoto wa Kiafrika pande zote umeumbika, nikikucheki mama unaishi shida na raha. Ah, mtoto macho alivyokuona kapagawa, namani kila nilivyokuona nikachachawa. Mtoto mweupe, mtoto wa Kitanga, we mama utaniwa kweli, mimi mwana na Tanga. Mtoto mweupe, mtoto wa Kitanga, masikio madogodogo kama mabata yo, nione vile. Ai, nione mama mtu, nione vile. Nione ati sitaki wanga, nataka kwanga, sitaki wanga, ai, nataka kanga, ai, wekanga, ai, ai, weka. Oh, Bacho, umesikia hiyo msumari?
Oa. Wewe acha.
Tunaenda studio na mtoto huyo.
Bibi sister umeenjoy.
Kiukweli nimeenjoy sana. Maana nyumbani kule nakaa mpweke, lakini leo nimefurahi.
Acha.
Umeona kia.
Oa.
Mambo si ndo hayo, umefurahisha mtoto.
Haipinge mwanetu.
Oya Kila. Mazingira gani sasa ndugu yangu nakaa? Na dada yangu tena. Mazingira kama haya kweli?
Sasa mazingira gani wewe umeona tumekaa hapa tunapiga story, kwani kipi kinaendelea? Kama rangi tulikuwa nakula mimi na mwana au vipi? Hakuna chochote kinachoendelea.
Ni Kila. Katika familia yetu sisi tuko wawili tu. Mimi ndo kaka na ndo dada yangu.
Angalia mazingira ambayo unakaa nayo dada yangu kila. Kuna mazingira ya kukaa, lakini sio haya. Tuheshimiane.
Alide penye nimekuelewa kamkubwa, mbona kama hivyo afu unanitishia unaonekana kama vipi ile sessions unajua? Penye baridi nimekuelewa. Hii.
We dogo, una kwenu?
Na
Ulali vizuri?
nalala.
Kwa nini umekuja hapa mazingira hatarishi kwako? Kwa nini? Usomi shule wewe? Leo lini? Sitaki uwepo, umenyelewa eh?
Shikamoo sister.
Marahaba. Fifi, unataka kuniharibia sio?
Kwa nini sister?
Usiniambie kwa nini afu usiniongelee kiuni sababu mwenyewe muuni vile vile, umesikia? Yaani usinizingue. Umenyelewa? Unataka kuniharibia, unaletea dogo hapa na mwenyewe mazingira unayajua? Alafu leo siku ya shule kwa jirani haendi shule huyo.
Kwani udogo ana shida gani?
Mimi simuhitaji siku ya leo hapa kwangu. Yaani simuhitaji hata kumuona hata ikiwa Jumamosi. Umenyelewa Fifi?
Sawa.
Alafu unajua nini? Kodi yangu. Yaani kila kukicha unanizingua kodi yangu, unanizingua biashara yangu. Kwa nini Fifi? Usipende kunizoea sana.
Aha. Kwa hiyo tukikuletea masuala ya kifamilia hayakuhusu. Ila masuala ya kuifanya hii nyumba kama yako na kudai kodi ndio unachokijua, si ndio? Sasa nisikilize Kinoge. Leo nimekuja tofauti na siku ile. Kama kuna mpangaji yoyote yumo humu ndani, nahitaji achukue vilago vyake na aondoke. Na kama hutanisikiliza, hilo swala nitalifanya mimi mwenyewe. Wewe unaenda wapi? Ina maana ninavyoongea unisikii au?
Kwani babu vipi? Mimi nalipa kodi hapa. Wewe kama unataka kutoa milago yangu ndani, wewe toa itupe hapo nje. Mimi nalipa kodi hapa.
Sasa sikiliza nikwambie. Kwanza masuala ya kifamilia wewe hayakuhusu. Na kama unataka kuondoka hutakiwi kuingia huko. Pitia huko uende huko. Sijui umenielewa eh? Kinoge, nadhani umenielewa.
Loni, usinipande kichwani. Yaani narudia tena, usinipande kichwani. Usitake kujua undani mwangu. Nitakuvuruga dakika 0 tu. Unataka kuingia ndani, si ndio? Unataka kuingia ndani? Ingia, mlango uko wazi.
Wewe unajiamini nini kwani?
Wewe ingia, alafu ninachojiamini mimi nataka nikuonyeshe leo. Ingia.
Sasa nisikilize. Ukiona nimetoka hapa na nikarudi tena hapa, utanitambua mimi nani.
Nenda bwana, wewe usinitishe wewe ovyo. Wapi ninaona jua mimi naishija. Mtoto mdogo atakunipanda mimi kichwani, umekuwa nywele au? Oya na wewe.